Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV tuweze kufahamu kilimo cha ndizi, kilimo ambacho zao hili la ndizi basi linatumika haswa zaidi kwa chakula, lakini pia ni moja kati ya zao ambalo linafanya vizuri katika mazingira yale ya kibiashara. Hii inamaanisha kwamba ndizi unaweza ukaifanyia biashara kwa kuuza kama chakula ama kwa kuuza kama moja ya sehemu ya bidhaa mojawapo ambayo itatumika kwa ajili ya matumizi pia ya chakula. Kikawaida ndizi kwa mkungu mmoja unaweza ukapata hadi shilingi 20,000 endapo mkungu huo basi utakuwa na ndizi takribani kuanzia 100 kwenda hivi juu, lakini pia ninakuwa ni ndizi ile ya kuiva, yani unakuwa umeiweka mpaka ikaiva na ukapeleka sokoni na kuuza kama tunda ambalo watu hutumia kula kama moja ya sehemu ya matunda pindi ambapo kuna kuwepo na chakula ama pindi ambapo chakula kinapokuwa mezani, basi wengi hupenda kuweka ndizi pembeni kama tunda. Lakini pia biashara hii ya ndizi hutegemea na baadhi ya maeneo. Kuna maeneo mengine ambapo mtu ukiwepo na kufanya biashara hii ya ndizi, basi ni biashara ambayo inaweza ikakulipa vizuri sana. Kwenye hekari moja unaweza ukatengeneza takribani milioni hadi 7 na pointi kadhaa. Lakini uzuri wa shamba la ndizi ukishakuwa nalo ni kwamba unakuwa ni sawa sana umewekeza kitu ambacho hakitoisha, kwa sababu huendelea kujizalisha, ama tunasema kikawaida mgomba ama tunasema mti ule wa ndizi huwa una kawaida wa kuzalisha vifaranga vya mashina mengine ambayo mwisho wa siku hujiendeleza na kuendelea kuwepo katika shamba. Kwa hiyo ukiishafanya tu upandaji mara ya kwanza, basi kwa kipindi kingine chote inakuwa ni kuvuna ndizi, lakini pia kuendelea kufurahia matunda ya ndizi. Lakini pia uzuri wa migomba pamoja na majani yake, kama wewe ni mfugaji, basi ni mazuri sana kwa ajili ya chakula cha mifugo, hasa ng'ombe, nguruwe, mbuzi na wanyama wote ambao wanakuwa ni wa kufugwa. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe mwenyewe ujitengenezee mazingira gani. Lakini pia hata baada ya kutumia ndizi yale maganda, basi ni moja ya chakula cha mifugo. Kwa baadhi ya maeneo kama vile Arusha, maganda ya ndizi pia ni biashara, yani ndizi yenyewe ni biashara, lakini pia maganda ya ndizi ni biashara. Watu huuza kwa ajili ya kwenda kulishia mifugo ambayo inakuwa imefugwa hasa maeneo yale ya mijini kule, kwa sababu upatikanaji wa chakula maeneo ya mijini kidogo imekuwa ni nadra. Kwa hiyo wengi hununua haya maganda ya ndizi pia kwa ajili ya kulishia mifugo. Kusema kweli, ndizi ina faida nyingi sana katika swala zima la biashara, lakini pia ni zao ambalo linatumika maeneo yote katika swala zima la chakula, katika swala zima la biashara na katika hali ya kujiendeleza wewe mwenyewe kiuchumi, na ikawa ni biashara ambayo ni endelevu ambayo unaweza ukaifanya kwa mahekari na mahekari, na mwisho wa siku ukawa ni mtu ambaye unasambaza zao hili la ndizi kwa wingi zaidi. Inaweza ikawa ni mikoani au katika nchi tofauti ambazo utakuwa ukifanya nazo biashara kama moja ya zao la chakula. Zao hili la ndizi mara nyingi linakuwa likistawi vizuri sana maeneo yale yanayokuwa na mvua za kuanzia mililita 500 hadi kwenda mililita 2800. Basi ni maeneo ambayo zao hili la ndizi basi hustawi vizuri sana, yani inamaanisha kwamba kunakuwa na mvua zile za wastani, ama tunasema mvua ambazo zinaacha unyevunyevu wa kutosha, lakini pia udongo ule ambao unakuwa ni wenye pH kuanzia 6 hadi 7.5 inashauriwa ndio nzuri, pH nzuri ya udongo ambayo inatakiwa kwa ajili ya kuzalisha zao hili la ndizi. Lakini pia udongo huo unaweza ukawa ni ule ambao unakuwa ni wa mfinyanzi kidogo ama ule ambao unakuwa ni tifutifu. Kwa hiyo mazingira yale ambayo yanakuwa na udongo ambao ni tifutifu kidogo, zao hili linakubali sana. Lakini pia udongo ambao unakuwa ni mweusi wenye mbolea asili, ama tunasema wenye mbolea ambayo imetokana na mazao tofauti, ama inaweza ikawa ni samadi inayotokana na wanyama mbalimbali, basi hii inakuwa ni nzuri zaidi katika swala zima la kilimo hichi cha ndizi. Kinachotakiwa ni kuandaa mazingira ambayo utaamua kuanzisha shamba la ndizi kwa ajili ya biashara hii ya ndizi. Basi tafuta ekari walau moja ya kuanzia, lakini hakikisha maeneo hayo kuna miti ambayo itakuwa ikipunguza upepo kuweza kuvuma kwa kasi, kwa sababu zao hili la ndizi migomba yake huwa inaathirika sana na inachanika chanika sana pindi ambapo kunakuwa na upepo mkali. Kitaalamu wanakuambia upepo ambao unavuma kwa kasi ya kilomita 80 kwa lisaa basi huathiri sana na huchanachana vibaya sana majani ya mti huu wa mgomba ama huu mgomba ambao mwisho wa siku unatupatia ndizi. Lakini pia hata kuanguka pindi ambapo inakuwa imebeba ndizi. Kwa hiyo kama kuna mazingira ya upepo mkali sana, basi migomba hii itakuwa ikianguka sana. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuandaa mazingira ambayo kutakuwa na miti ambayo itatusaidia kupunguza kasi ya upepo, na ni vizuri sana kama ukipata maeneo ambayo ndani ya shamba lako kidogo kunakuwa na baadhi ya miti mikubwa ambayo inaweza ikazuia upepo kuweza kuvuma kwa kasi sana, ili kuweza kupunguza athari ya kuanguka kwa migomba hii ama kuathirika kwa mmea wetu wa mgomba pindi ambapo upepo unakuwa umeongeza kasi ama unakuwa ni wa kasi zaidi. Kwa hapa Tanzania, mikoa ambayo baadhi inayolima ndizi kwa wingi, kuna mikoa kama ya nyanda za juu kaskazini, mfano kama vile Kilimanjaro, Kagera, Bukoba, Arusha, Tanga, lakini pia na baadhi ya mikoa ambayo iko kusini kama vile Mbeya, Songwe, Sumbawanga na baadhi ya mikoa imekuwa ikijihusisha na zao hili la ndizi na wanalima ndizi kama moja ya zao la chakula ambalo huuzwa na kupelekwa sokoni kama moja ya bidhaa muhimu sana ya kibiashara ambayo inawasaidia watu kuweza kutengeneza kipato ambacho inawezesha wao kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo ni moja kati ya zao ambalo linafanya vizuri sana kwenye baadhi ya mikoa na linalimwa kwa wingi katika hiyo mikoa ambayo nimetaja hapo, lakini haimaanishi ni mikoa hiyo tu, bali kuna mikoa mingine ambayo pia inakuwa na hali ya hewa ambayo inaweza ikaruhusu zao hili kuweza kustahimili vizuri, lakini pia kukomaa vizuri na kukua vizuri, na mtu ukaweza kupata faida ambayo unahitaji kwa wakati ambao unakuwa ni sahihi. Hivyo tuweze kuingia upande wa shambani. Basi tayari umeshapata shamba, ni namna gani unaweza ukaandaa shamba lako? Kwanza kabisa hakikisha shamba lako kutoka shimo hadi shimo unapiga hatua moja. Ina maana sehemu ambayo utapanda mbegu ama shina moja la mgomba mmoja, basi kwenda kwenye shina lingine hakikisha inakuwa ni hatua moja, lakini pia hakikisha unatengeneza shimo lenye upana wa beseni la kawaida ama tunasema mzunguko wa mduara ambao ukipima upana wa shimo kwa kutumia rula basi hizi za kupigia mstari katika madaftari moja kwa moja ziweze kutoshea mbili, ama tunasema upime mara mbili, yani rula moja ile unaipima mara mbili hadi kugusa upande mwingine wa ukuta wa shimo. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza shimo lenye ukubwa wa namna hiyo, na hii ni kwa ajili mle ndani kwanza tutatanguliza mbolea, lakini ukishatanguliza mbolea ambayo inakuwa ni samadi ya mifugo ya kawaida, mwisho wa siku utahakikisha mbegu ambayo unakwenda kuiweka pale basi umeiandaa vizuri, na kama inakuwa ni mbegu ambayo tayari imekuwa ni kubwa ama imeenda kukomaa komaa, basi hakikisha unatoa ile mizizi ambayo tayari imekwisha anza kujitokeza katika shina la mgomba huo. Kwa hiyo hakikisha ile mizizi unaipunguza kabisa ili ikaanzishe mizizi mipya katika shimo hilo, lakini pia iweze kukutana vizuri na samadi iliyopo, lakini pia na mazingira yale ya udongo ambao upo katika shamba lako. Kwa hiyo katika hekari moja tunategemea uweze kuandaa mashimo ambayo yatakuwa si chini ya 200, lakini pia kama yatapungua sana basi yaweze kucheza kwenye 150, na kama utakuwa na uwezo mzuri basi unaweza ukachukua hekari kadhaa ambazo ukaweza kuziandalia. Lakini pia andaa samadi ya kutosha ambayo inatokana na wanyama, kwa sababu hii ndo nzuri zaidi kwa upande wa zao hili la ndizi. Lakini pia licha hivyo, maandalizi ya mbegu inatakiwa ni maandalizi ya awali, kwa sababu mbegu mara nyingi ya ndizi haitokani na mbegu ambazo zinakuwa ni kama punje labda zimebaki kutokana na kula labda tunda hili la ndizi, bali mbegu zake zinakuwa ni za migomba yenyewe, ama tunasema ni migomba yenyewe ambayo inakuwa imekwisha anza kukomaa. Kwa hapa Tanzania kupata mbegu ya mgomba kidogo inakuwa ni issue, lakini unaweza ukapata mbegu ya mgomba kwa kupitia mgomba mwingine, yani inamaanisha mazalia yale ya mgomba, kwa sababu mgomba una mfumo ambao hujizalisha yenyewe. Yani mgomba mmoja unaweza ukatotoa vifaranga kwa pembeni mle ukakuta kuna vimigomba vingine ambavyo vinakuwa vimezunguka. Kwa hiyo vile vimigomba vingine ambavyo vinakuwa vimezunguka ndivyo unaweza ukavipandikiza katika shamba. Ina maana moja kwa moja utaving'oa vizuri, utahakikisha unang'oa vizuri shina, lakini pia utang'oa na vizuri na kile kitindi kwa chini kuhakikisha kwamba unakwenda kupandikiza katika shamba. Na uzuri ni kwamba ukisha kwenda kupanda na wenyewe ukakua ukakomaa, basi wakati wa ukuaji na wenyewe pia utazalisha vitindi, lakini hakuna mbegu ambayo inakuwa ni kama punje ambayo tutakwenda kutupa shambani ili tuweze kupata majibu ya kupata mgomba kamili. Ingawa kwa baadhi ya nchi zinajihusisha zaidi na ukusanyaji wa mbegu za migomba, lakini kwa hapa Tanzania kusema kweli hilo swala bado halijawezekana kupata mbegu ya mgomba. Ingawa ni vizuri kuendelea kuulizia, lakini ni nadra sana kuweza kupata. Kwa hiyo inatakiwa utafute mbegu ambayo imetokana na mgomba, lakini pia ulizia kwa wakulima wazuri wa ndizi, wataweza kusaidia kupata mbegu hiyo ya mgomba. Basi baada ya kupata na kuandaa shamba lako vizuri, hakikisha shamba lako ndani ya siku 7 hadi 8 unakuwa ukilimwagia maji ya kutosha na ni kwa mfululizo pindi ambapo unakuwa umeshakwisha panda migomba yako. Na hakikisha kwamba shamba lako muda wote linakuwa na unyevunyevu wa kutosha ili kuweza kupunguza ukame ambao unaweza ukaathiri kile kitindi ambacho kinakuwa kimetangulia chini kwenye ardhi ama kwenye udongo ambacho tunakuwa tumekieka juu ya mbolea pindi ambapo tunakuwa tukiupanda huu mgomba. Kwa hiyo hakikisha unyevunyevu unakuwepo ni wa kutosha ili kuweza kuruhusu mizizi iweze kuchipua na kuweza kukamata vizuri ardhi ili mgomba wetu uendelee kustahimili, lakini pia uendelee kuwa imara zaidi, na pindi ambapo utaendelea kukua basi moja kwa moja uweze kutuletea matunda ambayo yanakuwa ni mazuri na sahihi kabisa. Na baada ya kufanya pandikizi, kuhakikisha kwamba siku hizi 7 hadi 8 unamwagilia vizuri shamba lako, unahakikisha linakuwa na unyevu, basi kitu ambacho kinafuata ni kuhakikisha kwamba unafanyia usafi shamba lako vya kutosha ili kuweza kuruhusu machipukizi ya migomba kuweza kujitokeza pindi ambapo mgomba wetu unakuwa umekomaa. Na pindi ambapo kutakuwa na takataka nyingi ambazo zinaweza zikaathiri ama zikazuia haya maotea ya migomba kuweza kujitokeza, moja kwa moja tutakuwa tumepoteza mbegu, lakini pia tutakuwa tumezuia zao hili kuweza kujiendeleza lenyewe pindi ambapo tunakuwa tumelipeleka shambani. Tunategemea ukianza kuweka mgomba shambani kwako, basi liwe ni zao ambalo litajiendeleza lenyewe, kwa sababu migomba ina mfumo wa kujizalisha yenyewe, ama tunasema inajirudufu yenyewe na kujitotolesha yenyewe. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini katika kuhakikisha usafi wa shamba lako. Hakikisha kama kuna miti ambayo pengine unakuwa umekata, usiache yale mashina ndani ya shamba lako, kwa sababu moja kwa moja yanaweza yakazuia ama yakaziba machipukizi haya kuweza kujitokeza nje pindi ambapo tunahitaji tuwe na migomba mingi katika shamba letu. Lakini pia baada ya kupanda na kuhakikisha kwamba basi mambo yako vizuri ndani ya shamba, usafi umezingatiwa vya kutosha, kifuatacho ni kusubiria matokeo ya mgomba wetu kuweza kutupatia majibu, na hii ni katika hali ya kuweza kupata ndizi yenyewe ambayo tutaipeleka sokoni kwa ajili ya biashara ama kutumia kama moja ya zao la chakula. Kikawaida kwa migomba ambayo inakuwa ni ya kisasa zaidi huwahi mapema, ndani ya miezi 4 hadi 6 basi tunaweza tukapata majibu ya mgomba wetu ambao utatuletea matokeo, yani inamaanisha tutapata ndizi kwa mbegu ambayo inakuwa ni ya kisasa. Lakini kwa mbegu hizi za kawaida muda mwingine zinachukua muda kidogo, inaweza ikacheza kuanzia miezi 8 au 7 hapo katikati ukakuta ndipo inatuletea majibu ya kuweza kupata ndizi. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba maji yanakuwepo ya kutosha ndani ya shamba ili kuweza kuzuia ukame ambao unaweza ukapelekea mgomba wetu kuweza kushindwa kumea vizuri ama kukua vizuri. Tukija kwenye swala zima la wadudu waharibifu ama magonjwa ambayo yanaweza yakashambulia mmea wetu huu wa mgomba ambao mwisho wa siku unatupatia ndizi, ni kwamba kuna wadudu ambao wanakuwa tu wakishambulia ile mizizi, ama tunasema hawa wadudu mara nyingi huwa wanakaa chini ya vitindi vya migomba, lakini mara nyingi wanashindwa kuweza kuathiri ama kufikia kiini kikubwa cha mgomba. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanaathiri, lakini sio kwa ukubwa kiasi hicho. Lakini pia kuna hawa wanaitwa viwavi jeshi ambao kidogo wenyewe wanaathiri yale majani ya mmea wetu huu wa mgomba. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unapuliza moja kwa moja dawa ambayo inaweza ikazuia wadudu, lakini pia kuzuia hawa viwavi jeshi ambao wanaweza kaathiri mmea wetu na kusababisha hitilafu ama ukuaji mzuri katika mashina yetu ya migomba. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto ya viumbe ambao ama wanyama ambao wanajulikana kama vile komba. Kidogo hawa komba wanakuwa wakisumbua sana, wanakula sana ndizi.
Kwa hiyo inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna usumbufu wa hawa viumbe, ama hakikisha kwamba basi viumbe hawa unawatokomeza kwanza, ndipo unafanya kilimo cha zao hili, ama hakikisha mazingira hayo hakuna nyani, hakuna ngedere, hakuna hawa wanyama ambao kidogo wanaweza wakatumia ndizi kama moja ya sehemu ya chakula chao, ili tuweze kuvuna vizuri na tuweze kupata mazao ambayo yanakuwa ni mazuri, ili mwisho wa siku tupeleke sokoni tupate faida ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo zao hili la ndizi limekuwa na soko zuri hapa duniani, lakini pia na maeneo tofauti, iwe ni ndani ya nchi, iwe ni nje ya nchi. Na hii ni kwa sababu ni kwamba ni zao ambalo lina matumizi zaidi ya mara moja. Ni kwamba mtu asipotumia kama chakula cha kawaida atatumia kama tunda, lakini licha ya hivyo pia kuna watu ambao wanatengeneza pombe pia wamekuwa wakitumia ndizi kama moja ya sehemu ya kitu muhimu ambacho kinahitajika katika kutengeneza pombe ama kusindika pombe. Mfano kama wa pombe ambazo zinajulikana kama vile banana ambazo zilikuwa zinafungwa kwenye chupa zinatoka kiwandani, mara nyingi wanatumia ndizi, na hizo pombe zipo kwa baadhi ya maeneo bado zipo zinazalishwa, na ndizi ndiyo zao kubwa ambalo linategemewa. Kwa hiyo soko lake bado lipo, halijafa, na unaweza ukauza sehemu yoyote ile. Watu bado wanaendelea kutumia kama chakula, kama matunda, ama kama sehemu ya vyakula vya usindikaji kama hivyo bia na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mazingira hayo ya usindikaji. Kwa hiyo ni moja kati ya zao ambalo bado ni endelevu kibiashara, bado halina kukwama kibiashara. Kwa hiyo inatakiwa ni wewe tu kujiamini kwako na kuamua kujikita katika zao hili ili uweze kupata matokeo ambayo unayahitaji, lakini inatakiwa basi uweze kuwa ni mvumilivu vya kutosha ili uweze kula matunda mazuri ya zao hili. Mara ya kwanza tunasema mara nyingi unakuwa umewekeza, kwa hiyo faida yako inaweza isirudi kwa mwanzoni, lakini kwa mara ya pili na ya tatu faida yako ukaweza kuiona vizuri, kwa sababu mara ya kwanza itakugharimu uweze kununua mashina mengi zaidi ambayo pesa itakutoka, uandae shamba, kama utahitaji kuweka vibarua utaweka vibarua. Kwa hiyo hata kama utazalisha zao hili kwa mara ya kwanza, faida ambayo utaipata basi itakuwa tu ikifidia zile gharama ambazo unakuwa umeziwekeza. Lakini tukihitaji faida zaidi ni kwamba zao hili kadri jinsi ambavyo tunaruhusu liendelee kuwepo shambani, liendelee kujizalisha lenyewe, moja kwa moja tutapata faida kadri jinsi ambavyo muda unavyozidi kwenda. Ina maana hapa tunaongelea miezi kadhaa kupita na miezi kadhaa kupita ama miaka na miaka, ndipo tutaendelea kuvuna faida zaidi ya zao hili. Kwa hiyo inatakiwa uvumilivu kidogo, kwa sababu changamoto ambayo ipo ni kwamba ni kupata tu hizi mbegu na kuweza kuzipandikiza shambani. Na pia kama uko mbali, labda zao hili halipatikani kwa urahisi maeneo hayo, basi itakulazimu wewe uweze kutoa mbegu mikoani na kuweza kusafirisha. Kwa hiyo gharama zitakuwepo, lakini usihofie mazingira ya gharama, kwa sababu ni uwekezaji ambao unaweza ukaufanya na ukakuletea faida kama utategemea kuwa mjasiriamali wa zao hili. Na ili uweze kupata faida ambayo inakuwa ni nzuri, basi ni vizuri ukaweza kujikita na zao hili la ndizi ili uweze kupata faida ambayo inakuwa ni nzuri na yenye matokeo chanya. Lakini licha ya hivyo, zao hili bado ni faida kwa mtu ambaye anakuwa anajihusisha na ufugaji wa wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi na wanyama ambao wanategemea uoto wa asili kama vile majani kuweza kula na kuishi. Moja kwa moja pia zao hili kuanzia ndizi, maganda yale mpaka mgomba mpaka majani yake ni moja ya chakula kizuri sana cha mifugo. Kwa hiyo unashauriwa uweze kufanya ufugaji pia pindi ambapo unakuwa ukianzisha zao hili ama kuanza kulitumia zao hili kama moja ya sehemu ya zao lako muhimu kwa ajili ya biashara na kuweza kutengeneza kipato. Na itapendeza zaidi kama utakuwa ni mfugaji labda wa ng'ombe ama mbuzi ama mnyama yote ambaye atakuwa akitumia majani ya zao hili kwa nia na lengo kabisa la kuendelea kukuza uwanja wako wa kutengeneza mapato, lakini licha ya hivyo uweze kupunguza gharama za kuweza kupata chakula cha mifugo pindi ambapo kutahitajika labda kwenda kutafuta majani mbali sana, ama licha ya hivyo wewe kuweza kununua majani Lakini unapokuwa na zao hili shambani mwako, basi majani yake ama ule mgomba pindi ambapo unakuwa umeshavuna ndizi, basi ni moja ya chakula kizuri sana cha mifugo na mifugo huwa inapenda kweli kweli. Nikushukuru sana, niseme asante sana, tuweze kukutana katika kipindi kingine ambacho tutaongelea masuala mazima ya kilimo. Kikubwa subscribe, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine na kwa nafasi nyingine, basi tutajuzana zaidi, lakini endelea kuwa nasi.